Wimbo wangu mpya naenda kutoa unaitwa Homeboy.
Ambao uko na boss.
Wimbo wangu unaitwa Homeboy. Namuimbia homeboy wangu ambaye amenisaidia kimaisha ambaye ni Diamond Platnumz. Unaitwa My Homeboy. Na kukubali sana homeboy, usije kuniacha homeboy mpaka siku kuna kucha homeboy, my homeboy, my homeboy. Na kukubali sana homeboy, usije kunitenga homeboy mpaka mwisho wa kipenga homeboy, my homeboy.
Ama piano.
Unaulizia rangi ya mkaa, unaulizia rangi ya mkaa. Hiyo namuimbia Diamond Platnumz kwamba sije kaniacha, sije kanitenga, sije kaniacha mwenyewe. Siwezi kusurvive. Watu waliniona mbwa fulani hivi iko na zurula, lakini this time niko na mchekeshaji namba moja East Africa, Professor Hamu.
Hiyo itachukua muda gani?
Unaulizia rangi ya mkaa, si kesho kutwa hapo.
Ah.
Na nilikuwa nasubiria Diamond aachie wimbo wake ambaye amemshirikisha Marekani, Derulo, na imeachiwa sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, ndio wimbo pekee ambao msanii wa Tanzania kamshirikisha msanii wa Marekani.
Endelea kufanya vizuri, si ndio?
Hiyo ina ubaya hawezi. Esha mwezi Shilole. Shilole ni tajiri kuliko Esha.
Kwa maana hiyo
Si Shilole ana hela nyingi. Shilole tangu mimi niko mdogo, yani chali, Shilole ananipa hela mpaka leo nikihesabu ni bilioni. Hiyo sasa Esha amesema, sio Shilole. Kingine nini?
Lakini wewe pia unahisi ili kumaliza hizi tofauti kati ya Esha na Shilole nini kifanyike?
Ni Esha apunguze chuki, ajikite kwenye biashara zaidi, ndio itamsaidia, kwa sababu Esha si tunamjua. Mi Esha namjua mpaka bwana wake, achana huyu mume wake sasa na mme bwana wake. Vita ilikuwa ni kubwa, lakini sasa hivi si maisha yamekaa vizuri, ana mume wake anamheshimu. Mimi ninachompendea Esha ni wife material.
Ila Shilole sio
Ingekuwa ni vita ya mapenzi, nani ametulia ndani kuliko mwenzake na kila kitu, Esha amemzidi Shilole mara 70,000. Ila kwenye biashara Shishi Food, the best, the best, the best, the best. Mimi wote ndio unajua Esha tumeshinda tuzo, nimeenda kumsalimia Esha, alinipa mkono, lakini niliona kuna jicho alinipiga kama we, yani nimekaa kama we mbwa wewe, kuna maisha unayatafuta ya vita. Nimekosa nini? Lakini all in all, mimi nataka niwaambie kitu kimoja, sisi ni Watanzania tunajadili sana kuhusu vyakula. Acha wafanye biashara ya vyakula, na naona hii ni fursa pekee ya Esha kwa sababu Shilole ni mkubwa, ana followers milioni 10. Nimeshakula sio cha pale, nimekula cha ndani, anapika Esha.
Umekionaje?
Esha kabla haja Esha ni mpishi mzuri, lakini sio mfanya biashara wa chakula. Kuna tofauti. Mama Ruby anapika kuliko Esha. Kama anataka tukae hapa Esha hapa Mama Ruby kiwake. Upishi ni sawa, biashara ikoje?
Na wewe unaona Shilole na Esha Buheti nani anapika zaidi?
Shilole kupika, Shilole hapiki. Shilole anasimamia biashara yake. Shilole sasa hivi amewatengeneza wapishi, wanapika wao, yeye anauza. Esha Buheti anapika mwenyewe ndani. Nice. Thank you. Hapa juzi nimeombea Diamond mfukuze, akafukuzwa. Kwa hiyo yani mimi Diamond namuendesha mimi, watu wanamuendesha Diamond, tuko watatu hii nchi. Wa kwanza kabisa ni Mama Dangote, mama yake na Diamond. Wa pili ni Zuchu, mke wa Diamond. Wa tatu ni mimi, mtoto wa kwanza wa Lukuga. Mimi nikimwambia Diamond fukuza hii mbwarara, ndo akafukuza ile. Unaulizia rangi ya mkasi kesho kutwa hapo.
Ah.
Na nilikuwa nasubiria Diamond aachie wimbo wake ambaye amemshirikisha Marekani, Derulo, na imeachiwa sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, ndo wimbo pekee ambao msanii wa Tanzania kamshirikisha msanii wa Marekani ambao ndani ya dakika chache tayari usha bust.
Derulo.
Unalijua Komasava Remix, Diamond Platnumz featuring Derulo, unalijua wewe?
Baba Levo,
Dada, unalijua?
mashabiki wa Diamond walitamani pia kuona video ya ngoma ambayo pia ilikuwa ni original, lakini pia Diamond ameachana.
Hakuna mambo ya kutamani.
By the way,
Tunatoa ngoma kubwa featuring Marekani. Diamond ya kwanza amemshirikisha South Africa. So mbaya, it's nice. Sasa hivi ni featuring Marekani. Atoe video ya Msauzi aache Marekani. Wewe ungeweza? Hivi mna akili gani waandishi wa habari?
Nyimbo imekaa muda mrefu Baba Levo, unajua nyimbo imekaa muda mrefu.
Hiyo ndio original. Hiyo ndio original nzima hiyo.
Ile ndio yenyewe. Ile ya Msauzi futeni. Ndugu wa Tanzania, naitwa Baba P, mtoto wa kwanza Diamond Platnumz. Futeni ile Diamond featuring Msauzi. Sasa hivi original ni Diamond wangu mpya naenda kutoa unaitwa Homeboy.
Ambao uko na boss.
Wimbo wangu unaitwa Homeboy. Namuimbia homeboy wangu ambaye amenisaidia kimaisha ambaye ni Diamond Platnumz. Unaitwa My Homeboy. Na kukubali sana homeboy, usije kuniacha homeboy mpaka siku kuna kucha homeboy, my homeboy, my homeboy.
Homeboy. Homeboy.
Nakukubali sana homeboy, usije kunitenga homeboy, mpaka mwisho wa kipenga homeboy, ma
Homeboy. Homeboy. Homeboy.
Amapiano.
homeboy. Unaulizia rangi ya mkaa, unaulizia rangi ya mkaa.
Homeboy.
Hiyo namuimbia Diamond Platnumz kwamba sije kaniacha, sije kanitenga, sije kaniacha mwenyewe, siwezi kusurvive. Watu waliniona mbwa fulani hivi iko na zurula, lakini this time niko wanapika wao, yeye anauza. Esha Buheti anapika mwenyewe ndani. Nice. Thank you Esha kwa kupika.
Ana makasiriko kumuona Shilole anaendelea kufanya vizuri, si ndio?
Kibiashara sasa. Hiyo ina ubaya, hawezi. Esha hamwezi Shilole. Shilole ni tajiri kuliko Esha.
Kwa maana hiyo
Shilole ana hela nyingi. Shilole tangu mimi niko mdogo, yani chali. Shilole ananipa hela mpaka leo nikihesabu ni bilioni 3.4.
Esha anasema Shilole anapenda kuonekana mdogo, ni kweli?
Hiyo sasa Esha amesema, sio Shilole. Kingine nini?
Lakini wewe pia unahisi ili kumaliza hizi tofauti kati ya Esha na Shilole nini kifanyike?
Ni Esha apunguze chuki, ajikite kwenye biashara zaidi, ndio itamsaidia, kwa sababu Esha si tunamjua. Mi Esha namjua mpaka bwana wake, achana huyu mume wake anasema na mme bwana wake, vita ilikuwa ni kubwa, lakini sasa hivi si maisha yamekaa vizuri, ana mume wake anamheshimu. Mimi ninachompendea Esha ni wife material.
ila Shilole sio
Ingekuwa ni vita ya mapenzi, nani ametulia ndani kuliko mwenzake na kila kitu. Esha amemzidi Shilole mara 70,000. Ila kwenye biashara Shishi Food, the best, the best, the best, the best. Mimi wote ndio unajua Esha. Tumeshinda tuzo, nimeenda kumsalimia Esha. Alinipa mkono, lakini niliona kuna jicho alinipiga kama we, yani nimekaa kama we mbwa wewe. Kuna maisha unayatafuta ya vita. Nimekosa nini? Lakini all in all, mimi nataka niwaambie kitu kimoja, sisi ni Watanzania. Tunajadili sana kuhusu vyakula. Acha wafanye biashara ya vyakula. Na naona hii ni fursa pekee ya Esha kwa sababu Shilole ni mkubwa, ana followers milioni 10. Esha ana followers ngapi ulivyowaona? Kwa hiyo Esha kuchota upepo wa Shilole, hiyo ina ubaya gani? Hiyo ni safi.
Baba Levo.
Sasa kwa nini nipo tayari kwenye mahusiano and I'm happy.
Iko hivi. Ili tumbo la Yami mkitaka ni nani? Mbosso. Imeisha hiyo. Na nikwambie, niseme ukweli, mimi nimeongea na Mbosso kwa muda mrefu sana. Amesema anajua atagombana na wengi kwa sababu ya Yami, lakini kuna muda inabidi watu waheshimu hisia. Yami, unampenda Mbosso? Hapa hapa Mbosso, ndugu yangu, nimefikisha ujumbe ulioniambia mimi ukiwa Canada. Lakini sasa tuangalie huku ulikosema ni penyewe.
Ageukie kamera huyo.
Ageukia kama. Yami, unampenda Mbosso?
Nampenda.
Kweli?
Subiri kwanza mara moja.
Nampenda Mbosso.
Ah, ngoja ngono. Tikisa kichwa ukataa. Unampenda Mbosso?
Ni mpenzi wako
Basi. Toka na ni mtu akona ni mpenzi wako, mtu atampenda mtu sio mpenzi wake.
ambao uko na boss.
Wimbo wangu unaitwa Homeboy. Namuimbia homeboy wangu ambaye amenisaidia kimaisha ambaye ni Diamond Platnumz. Unaitwa My Homeboy. Na kukubali sana homeboy, usije kuniacha homeboy mpaka siku kuna kucha homeboy, my homeboy, my homeboy. Na kukubali sana homeboy, usije kunitenga homeboy mpaka mwisho wa kipenga homeboy, my homeboy.
Amapiano.
Unaulizia rangi ya mkaa, unaulizia rangi ya mkaa. Hiyo namuimbia Diamond Platnumz kwamba sije kaniacha, sije kanitenga, sije kaniacha mwenyewe, siwezi kusurvive. Watu waliniona mbwa fulani hivi iko na zurula, lakini this time niko na mchekeshaji namba moja East Africa, Professor Hamo.
Hiyo itachukua muda gani?
Unaulizia rangi ya mkaa, si kesho kutwa hapo. Na nilikuwa nasubiria Diamond aachie wimbo wake ambaye amemshirikisha Marekani Derulo, na imeachiwa sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, ndio wimbo pekee ambao msanii wa Tanzania kamshirikisha msanii wa Marekani.